Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Natumai mtakuwa mnaendelea vizuri. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa ni muweza wa yote. Ninayo furaha ya kurejea tena katika mitambo na kuendelea kutangaza Injili, nikiwa nina siku nyingi bila kuzungumza chochote, lakini kila kitu kinafanyika kwa sababu na kila kitu kinaenda kwa mipangilio. Hatuwezi kupingana na Mungu, anachokitaka Mungu ndicho kinakuwa. Sisi tunaishi tu katika kusudi, kile tulichopangiwa ndicho tunachokiishi sisi. Iko hivyo. Lakini ningependa nimshukuru Mungu katika kurejea huku ili tuweze kufanikisha pamoja na watazamaji wanaoendelea kutazama channel hii, ikiwa wanatazama bila hata siachii video yoyote, zile zile za zamani wanazitazama na kuna kitu ambacho watu wanajifunza. Ningeweza kumshukuru Mungu, na popote ulipo unaweza pia ndani ya moyo wako kukiri haya ambayo ninayozungumza, ikiwa una hakiki kabisa ni ya kweli na yanatoka kwa Mungu. Nilikuwa nataka nizungumzie jambo dogo sana hapa. Jambo hili linatokana na imani ya wenzetu ikiwa ni Waislamu. Unajua, ifike mahali walimu wa Kikristo wawafundishe watu kujitegemea kiimani. Naposema kujitegemea kiimani, kuna maswali mengi sana ambayo Wakristo wadogo hukutana nayo kutoka kwa waumini wa upande wa pili, na maswali hayo hususa zaidi yanachanganya sana akili zao, kwa sababu wanakuwa hawana elimu ya kile wanachoulizwa. Lakini nataka nikuambie, hapana elimu yoyote ambayo itaweza kuinuka katika ulimwengu huu na kuipiku ama kupiku elimu ya Kikristo. Imani hii ni kweli na ni mawazo ya Mungu. Nishawahi kukusomea ili andiko sana sana sana, andiko ambalo Paulo mwenyewe anasema kwamba injili ninayoihubiri si ya namna ya kibinadamu, bali ni ufunuo kutoka kwa Kristo. Manake ni kwamba injili ambayo tunayoihubiri ama maandiko ambayo tunayoyatumia kuwafikishia watu waamini neno ambalo Mungu alilinena likiwa ni hai, lilinena kipindi kile hatupo, kipindi hiki tupo, kipindi hatutakuwepo, waamini yale maneno kuwa ni kweli na ni kweli. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kuyashusha au labda niseme kuyashinda haya maneno. Ni imani ambayo ni safi na ni kweli. Nataka nikuambie wewe Mkristo unayenitazama, unapokutana na challenge ya Waislamu usiogope. Waislamu ni watu wa kawaida sana. Challenge hizo wanafunzi wa Yesu walikutana nazo kutoka kwa watu wengine wanaojiita walimu, Wayahudi, unaona, wanateolojia, watu wenye kusema kuwa wana dini, wanamjua Mungu, walikutana na challenge hizi. Lakini kwa kuwa walikuwa wanamtumainia Mungu na walimwamini na kumjua na kuijua hadi asili yake, walishinda vita hivi kwa nyakati zote zile, na ndio maana kushinda kwao walikuwa wanashinda bila excuse yoyote. Unaona? Sasa nataka nikushauri kwamba wewe unayenitazama na kunisikiliza, usiishie kuisikiliza imani ya Kiislamu tu, hapana. Inabidi pia uwe unajaribu kusoma imani yao. Imani yao inasomeka kwa sababu tumekwenda shule, tumejifunza mambo mengi sana shule. Sasa katika kujifunza kule tunachukua ambayo yanatuhusu ama yanaweza kutusaidia ama ambayo tunaweza tukayatumia katika mapambano yetu ya kawaida, na yasiyotufaa tunaachana nayo. Kwa hiyo sina maana kwamba ukajifunze kule au labda ukajifunze ama ukajue imani yao alafu kizuri ukitumie, kibaya ukitumie, kwa sababu hakuna kizuri kule. Ni upotofu tu ndio unaoendelea. Ila nakuambia wewe, kama utakuwa na ile shauku ya kuwa nataka kuongea na wale watu, ukiwa unawajibu kulingana na mujibu wa imani yao na maovu yao, unawajibu. Nataka nikusomea andiko moja ambalo lipo katika kitabu chao, na andiko hili linadhihirisha tosha ya kuwa Uislamu sio imani ambayo ina haki ndani yake, kama wanavyosemaga kuwa Uislamu ni dini ya haki. Sio imani ambayo ina haki ndani yake, ni imani ambayo ina uuaji uliojitosheleza ndani yake. Kwa nini nasema haya? Tafuta Qur'ani, download, Uwe unaisoma alafu utaielewa, tafsiri tu utaielewa. Ehe. Ukisoma katika kile kitabu cha Korani sura ile ni ya 47, sura ya Muhammad, inasema hivi: basi mnapowakuta waliokufuru wapigeni shingoni mwao. Hii ni imani ambayo inawaambia waumini wake. Basi mnapowakuta waliokufuru, waliokufuru ni watu ambao wasioamini sawa na wao. Mkristo yoyote yule asiyeamini ama mtu yoyote ambaye hana imani, imani ya Kiislamu inamtuma atapowakuta hawa watu ama atapomkuta mtu huyu apigwe shingoni mwake mpaka mkiwazoofisha, wafungeni pingo, tena waachilieni kwa hisani, wajikomboe mpaka vita vipoe. Huyu Mungu wao anawatuma watu wake wakapige watu. Watu watawachukulia katika tafsiri hipi? Watachukua tafsiri gani kutoka kwa hao waumini? Wawapige tena. Anaelekeza huyu Mungu sehemu nyeti ya kumpiga mtu shingoni, alivyokuwa muuaji, anaelekeza sehemu nyeti huyu mtu apigwe shingoni akikutwa. Hajasema, hakuna mahali ambapo andiko nasema kwamba mkiwakuta waliokufuru walipowatukana wapigeni sasa. Hawajawatukana, hawajawachokoza, ila tu kwa kuwa hawaamini habari sawa na wao, ni waliokufuru wanapaswa kupigwa shingoni. Angalia imani ya namna hii. Zama hizi Mungu hatumii hasira wala ukali kama alivyokuwa akitumia zamani akiwa katika roho. Baada ya Mungu kuja katika mwili na kufanya yaliyomleta, huruma yake ilikaa juu ya watu, na hata mwenyewe aliweka agano na Nuhu kwamba sitauteketeza tena ulimwengu kwa namna ambavyo nimefanya hivi. Aliweka pia agano nyingi sana, agano nyingi sana ya kwamba hata hukumu tena dunia kwa hasira ile aliyokuwa nayo zamani. Lakini huyu Mungu wa hawa watu anasema wakapigwe watu kwa sababu hawamwamini, wapigwe shingoni. Unapaswa kujifunza hapa. Nina mada tosha ambayo nitaizungumzia juu ya hii habari. Nina mada tosha ya kuizungumzia. Tusome imani ya hawa watu. Kuna vitu, kuna maovu mengi sana. Siku zote wanataka Biblia, wanaiataka, wanageuza maandiko, wanatoa tafsiri isiyokuwa sahihi, tafsiri mbovu mbovu mbovu. Lengo kuaibisha imani. Imani haitoaibika na haijawahi kuaibika. Kikundi cha watu wanaoinuka kwa ajili ya kwenda kupiga watu na kuua watu leo wanajitokeza kuwa na imani na wao ya kuanza kunyanyasa watu. Kama sisi Wakristo tungelitumwa kupiga watu kama tushaua kila mtu, lakini ikumbukwe, nishakumbuka sasa, ni Wakorintho wa pili sura yake ile ya 4, ila ukianzia juu kuna mengi ambayo utayapata hapa. Ehe, maandiko anasema kwamba maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili. Ni ishara tosha kuwa wewe ambaye utainuka na kwenda kuua watu kana kwamba eti unampigania Mungu au labda unafanya kazi ya Mungu, umejituma mwenyewe, ni vyako. Hatukutuma kwa ajili ya hivyo. Kuua watu sisi hatukutumwa kwa ajili ya hivyo, wala kupiga watu kwa ajili ya Kristo, bali Kristo alisema furahini endapo mkipigwa kwa jina langu. Usikiliza, hakuna mahali ambapo aliwahi kusema nendeni mkapige watu kwa jina langu. Furahini na shangilieni endapo mkipigwa kwa jina langu. Tena kuna mahali ambapo anasema mwenyewe kwamba itafika wakati watu watawapiga na kuwaua wakizani ya kuwa wanamtolea Mungu sadaka, lakini hawakumjua Baba wala mimi. Vyote alisema. Kwa sasa huyu kikundi cha watu kinachoinuka na kusema kwamba tupige watu tuwaue, naonaga mara nyingi sana ukiona mtu akisema vibaya juu ya Allah wao au akisema vibaya juu ya Muhammad, wako razi kumchinja huyo mtu, na wengi wamechinjwa, wengi wamechinjwa, wengi wameuawa. Sasa ni imani gani ambayo itakuwa inaua watu kwa sababu tu au labda watu hawakwenda sawa na wao? Kwa sababu kufuru ni kutokwenda sawa na wao, ni kutokwenda sawa na wao, kutokuamini imani yao. Unajua imani haihitaji kutumia nguvu. Imani ni mazungumzo. Imani ni mazungumzo. Mkonvisi mtu kwa maongezi.
Mshinde mtu kwa hoja, ndiyo imani. Mshinde mtu kwa hoja mpaka atakapoenda. Unajua hoja zinapiga kuliko hata kichapo chenyewe. Mtu unapomshinda kwa hoja, anapoenda moyoni mwake kiukweli, kwa sababu moyo ndo unaumia, ataumia kama itakuwa ni kweli, itamconvince na atairudia na ataikimbilia na ataipokea. Lakini unapomtishia mtu, unamtishia vitisho, ebane, si wengine hatutaogopaga vitisho, kwa sababu maandiko yanatuambia wazi, utanipeleka wapi? Mi maisha yangu yote nishamkabidhi Kristo, afu wewe nitishie vitisho eti utaniua, utaniua, utanipeleka wapi? Utaniua, utanitenganisha tu katika mwili, lakini roho. Wapendwa, someni imani za hawa watu, someni imani za hawa watu Waislamu. Ni wakengeufu wakubwa sana, ni wahalifu wakubwa sana. Mtaelewa. Najua sasa hivi akili haitowakaa sawa, lakini mtaelewa. Someni mgundue mabaya. Msikuwe Wakristo wavivu, mko naulizwa maswali mpaka mnakimbia. Hivi Mkristo namkimbiaje Muislamu? Kwa nini? Kwa kipi alicho nacho? Kwa nabii yupi aliye naye anayejivunia? Aliyekufa, hajawahi hata kufufuka, hana ishara yoyote ya kutegemewa wala nini. Mtu anayesema kwamba hajui anakokwenda wala hajui atafuata nini, atafanywa nini, ndo mtu wa kumhofia? Hapana, hatuko hivyo, hatuko hivyo. Tumezaliwa katika misingi ya mitume na manabii wasiokuwa na hofu. Angalia, nataka nikupe kisa kidogo cha mfalme Sauli na nabii wa Bwana alikuwa anaitwa Mikaya. Kama nitakosea jina hapo mtanirekebisha kwenye comment. Mikaya alikuwa yote ambayo Mungu anamfunulia kusema na kwenda kumwambia Sauli. Hakuwa anajali kuwa huyu ni mfalme au ni rais au ni nani, lakini madam ujumbe Mungu amenifikishia ndio rais wa marais, namwambia. Na hilo jambo lilisababisha Sauli kumchukia Mikaya. Alikuwa mpendi kwa sababu alikuwa anaona labda anambashiria mabaya, kumbe anamwambia kweli ambayo haichakachuliwi. Ndio na sisi tunapaswa kuwa hivyo, kuambia watu kavu inayotibu kulikoni kuwapamba watu vitu ambavyo havitowasaidia. Lazima tuwaambie Waislamu watoke katika hicho kivuli cha mauti, watoke katika hicho kivuli cha uuaji, watoke katika hicho kivuli cha fitna na chuki, katika kivuli cha ushirikina, kurogana, majini, kuua, takufanya hivi, walai walai. Basi wacha niishie hapa kwa ajili ya mengine yanayokuja, lakini natakeni ndugu zangu tusome imani, tusome ili tuwa expose, tuwaanike bayana. Hawana lolote, wanajifanya kuwa na elimu, hawana elimu. Ikumbukwe maandiko nasema kuwa kwamba anawaibisha wanaoonekana kuwa wana elimu na kuwainua wale wanaodharaulika na kuonekana kuwa hawana elimu. Mungu huyo anasema. Bwana asifiwe katika hilo. Ubarikiwe popote ulipo. Naitwa Bernard Moses. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nipo pamoja na wewe, tutaendelea kushare mengi sana. Ndio.